Viongozi wa mrengo wa One Kenya Alliance wameelekea eneo la Taita Taveta kuwarai Wakenya wa eneo la pwani mwa Kenya kuwaunga mkono katika azma yao ya kutwaa uongozi mwakani.
Hapa hakika vile mnavyotuona.
Wakiwahutubia wakazi wa eneo la Mwatate, viongozi hao wakipigia debe mfumo wao wa 24 hour economy kama njia mojawapo ya kuinua uchumi wa taifa.
Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunachagua viongozi ambao watashika usukani na tena waendeshe Kenya kwa njia ya amani na wahakikishe kwamba uchumi unaboreshwa. Kwa hivyo sisi kama wanaOKA, Kalonzo akiwemo, Gideon Moi akiwemo, Wetangula akiwemo na ndugu zetu ambao wako hapa katika kaunti ya Taita Taveta, tunasema tunataka viongozi ambao wataaminika kuanzia kule mashinani MCA hadi cheo cha urais.
Kinara Kalonzo akiashiria kwamba muungano huo hautasambaratika na kuwa watamuunga mkono kiongozi yeyote atakayetangazwa kupeperusha bendera ya muungano huo.
Sisi tumeamua Kenya ina muhimu kushinda sisi binafsi wetu. Kwa hivyo wanaOKA tumeamua lile lije lisije, come rain or shower, kuwe lolote lile, hawa ndugu naona hapa wane, tutakaa kitu kimoja ili tuokoe na tukomboe Kenya hii.
Wamewaahidi wakazi kwamba iwapo watafanikiwa kutwaa uongozi mwakani, watahakikisha kwamba masomo ya shule ya upili hayatalipiwa.
OKA, Mwenyezi Mungu akipenda na nyinyi, kupitia nyinyi, tukipata usukani. Secondary education, yani elimu ya itakuwa nini? Bure. Primary iko bure, secondary itakuwa nini? Bure.
Viongozi mbalimbali wamezuru eneo la pwani kuwarai wakazi kuwaunga mkono kutokana na idadi kubwa ya wapiga kura wanaotoka eneo hilo.